أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وآذن لنا في ذكره. Tunaendelea leo biidhnillahi taala na msingi wa sita ambao tuliuanza aljumua iliyopita, at-tasdiqu bikaramati al-awliya inda ahli sunnati wal jamaa, kuamini karama za mawalii wa Allah azza wa jalla kwa ahli sunna wal jamaa, kuamini karama za mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ahli sunna wal jamaa. Tumeeleza yale tuliyoeleza katika majlisi iliyopita, lakini leo tunaanza na kauli ya Sheikh aliposema ahlu sunnati wal jamaa la yufaddiluna al-awliya ala al-anbiya. Ahlu sunna wal jamaa katika muktadha wa kuamini karama za mawalii hawawafadhilishi mawalii juu ya mitume wa Allah. Hawaamini ahlu sunna wal jamaa kwamba mawalii ni bora zaidi kuliko mitume wa Allah kama wanavyoamini masufi. Masufi wao wamepitiliza katika kuwaheshimu mawalii mpaka wanaona kuwa walii mmoja ni bora kuliko mitume wote, ili hali mawalii ni wafuasi wa mitume, ndio maana wamekuwa mawalii. Kwa hiyo aqida sahihi ni kwamba mawalii ni waja bora, lakini daraja yao haifikii daraja ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema wenyewe masufi, wali anaweza kutengua kauli ya mtume, lakini haya maneno si sahihi, ni maneno yaliyopitiliza katika kuwaheshimu mawalii wa Allah, na wakishafikia hatua hiyo hata kuabudu ni rahisi. Lakini as-sahih anna ahla sunnati wal jamaa la yufaddiluna al-awliyaa ala al-anbiya. Ahlu sunna wal jamaa hawafadhilishi mawalii wakasema ni bora kuliko mitume, hapana, bali mitume ni bora kuliko mawalii, walaysa fi dhalika shak. Bal inna nabiyan wahidan, bali tutambue kwamba nabii mmoja indahum wa ahli sunna wal jamaa khairun min jami'i al-awliya, ni bora kuliko mawalii wote wa dunia nzima wa zama zote. Nabii mmoja ni bora kuliko mawalii wote, wawe ni katika ummati Muhammad au mawalii au katika umma wa nabii mwingine, lakini nabii mmoja tu yoyote ni bora kuliko mawalii wote. Wala yughluna fi ahadin min al-awliya, lakini vile vile ahlus sunna wal jamaa hawachupi mipaka kwa yoyote katika mawalii wa Allah azza wa jalla, yani hawapitilizi katika kumheshimu mpaka wakampa daraja isiyokuwa daraja yake. Leo kuna watu mitaani wanadhaniwa tu kuwa ni mawalii, wengine wanasema wao ni kizazi cha mtume, basi wanavyozitesa jamii mpaka utazionea huruma. Wakienda sehemu wanavong'ang'aniwa, wanarambwa mpaka miguu, maskini. Nini walii bana huyu, sharifu huyu bana, mjukuu wa mtume huyu, lakini uhuni wote anautambua yeye. Wala ya'taqiduna annahum yamlikuna dharran au naf'an lighayrihim, lakini vile vile ahlus sunna wal jamaa hawaitakidi kwamba hao mawalii wanamiliki madhara au manufaa kwa yoyote, yani hawadhuru wala hawanufaishi. Ndivyo tunavyoamini, mawalii hawadhuru wala hawanufaishi. Na haya yote ambayo wanayaamini ahlus sunna wal jamaa, masufi wanaamini tofauti na hivi. Sisi tunaamini hawadhuru wala hawanufaishi, wao wanaamini wanadhuru na wananufaisha, na wanaheshimu heshima iliyopitiliza. Mara nyingine hata kumsema kwa jambo ambalo labda linamkera huyo walii, taban haifai, lakini kwa wao haifai kwa kuchelea kwamba sasa hivi anakusikia na anaweza akakudhuru kwa lolote. Mfano huyo ambaye wanaitakidi kuwa ni walii, jaalia yuko Moshi na sisi tuko hapa Arusha.
Kwa hiyo inapotokea anasemwa hapa Arusha, tujalie anasemwa vibaya, ambapo shar'an haifai, lakini wao wanaamini haifai, lakini zaidi ya hapo wanaamini kwamba msimseme huyu wali wa Allah, anawasikia huko walipo, mtamkasirisha, atawadhuru. Kwa hiyo watu wanaacha kumsema kwa kuchelea kwamba haya tunayoyasema atayasikia, lakini anaweza akatufanya kitu kibaya. Ni itikadi batil kabisa. Qala Allah tabaraka wa taala, Allah anasema Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annas, Allah anakhitari wajumbe kwenye malaika na kwenye watu. Hao ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni bora kuliko mawalii. Na taban mawalii na vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala hawa ni waja ambao pia Allah kawachagua, lakini pamoja na hivyo daraja yao haifikii daraja ya al-anbiya. Wa ahlu sunnati wal jamaa, lakini vile vile ahlu sunna wal jamaa yashhaduna bi anna fi dunya sihran wa sahara, wanashuhudia na wanaamini kwamba katika hii dunia uchawi upo na wachawi wapo. Tunaamini hivyo kwamba uchawi upo, sio habari tu za mtaani, hapana, uchawi upo kweli. Kama uchawi upo na wachawi pia wapo. Wa bi anna minhum ma yuathiru haqqan, na tunaamini kwamba upo uchawi ambao unaathiri kwa yule ambaye atarogwa. Wa minhu ma huwa ghairu haqiqiyin, na upo uchawi ambao si wa kweli, yani kama vile mazingaombwe, kiini macho ikiwa naita, unachoona tofauti na uhalisia. Huu nao pia unaitwa uchawi, na huu unaingia katika ule uchawi walioufanya wachawi wa Farao wa Firaun, wakatengeneza tengeneza vijoka vyao vile vya ajabu ajabu. Yukhayalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, ikawa anaitazama anaona kama vile vile vijoka vinatembea. Sasa Musa akaambiwa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u aiwa wala yuflihu sahiru haythu ata, vitimbi tu vya uchawi hivi. Kwa hiyo Musa akatupa bakora yake ikawa joka kubwa. Sasa la Musa lilikuwa la kweli, sio la mazingaombwe. Joka la Musa alikuwa joka la kichawi la kweli la kimuujiza, likawa lina meza meza vile vijoka vidogodogo. Na wachawi wenyewe wanajua kwamba huu ni uchawi mkubwa, huu mdogo, huu sio uchawi, ni kitu kingine. Kwa hiyo walipoona nyoka wa Musa anameza vijoka vyao, wakaona hii ni zaidi ya uchawi, huu si uchawi. Kwa hiyo pale pale wakaamini kwamba huu ni muujiza wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa Nabiyullahi Musa, wakatangaza imani yao, qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Kuanzia sasa tunaachana na uchawi na kumwamini Firaun, tunamwamini Mola mlezi aliyemuumba Harun na Musa. Fi nafsi almajlis, katika kikao kile kile wamekuja wakiwa upande wa Firaun na wameahidiwa ahadi nono kwamba mkifanya vizuri nyinyi mtakuwa watu wa pekee. Lakini baada ya kuiona haki kupitia muujiza wa Musa, wakatangaza al-imanu al-haq as-sadiq. Kwa hiyo uchawi upo ambao unaathiri kiuhalisia kabisa, unarogwa na unarogeka. Kwa hiyo kurogana kupo jamani, lakini tumepewa kinga, tumepewa kinga ili uchawi usituingie, na inapotokea bakhti tukasibiwa na uchawi, tumepewa pia tiba ya kisheria. Na bwana Mtume mwenyewe pia alirogwa na bwana mmoja Myahudi anaitwa nani? Labid ibn al-A'sam. Labid ibn al-A'sam, huyu ni Myahudi ambaye alimroga Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kutumia athari zile zinazobaki kwenye kichana za nywele nywele, kachukua zile kafunga funga, kafanya vitu vyake, katumbukiza kwenye kisima. Kweli Mtume alirogeka, lakini baadaye wakaja malaika wakamfundisha dua na wakamweleza wapi ule uchawi umefichwa, ukaenda ukatolewa, ukateketezwa. Bwana Mtume akakaa sawa. Na inawezekana hili tukio limetokea fakat ili iwe ni ushahidi kwamba uchawi upo, na inawezekana mtu ukarogwa ukarogeka. Ndio maana unatakiwa Muislamu udumu sana na adhkar, na pale kinga yako inapokuwa dhaif, Ndio uchawi unaweza kukuhujumu. Lakini hata unapohujumiwa na mambo ya kichawi, pakukimbilia sio kwa mganga. La yajuzu ilaju sihri bisihr, haifai kutibu uchawi kwa uchawi. Na uchawi kwa uchawi huo hautibiki, unaboreshwa tu. Sababu ukienda kwa mchawi atakwambia jini yako huyu anataka kondoo, anataka mbuzi, anataka ng'ombe, atachinjiwa hicho anachokitaka, alafu atatulia tu, kwa sababu ameshapata sehemu ambayo anatiiwa. Kwa hiyo kila siku wewe utakuwa ni mtu wa viringe, unapigiwa ngoma, sijui unafanywaje, matibabu yako hayaeleweki. Lakini uchawi unatibiwa na arruqyatu shar'iyya, ruqya ya kisheria, kwa maana zunguo la kisheria. Wa inma huwa mujarradu takhyil, anasema upo uchawi ambao si wa hakika, lakini ni kama vile kiini macho tu. Qala Allahu tabaraka wa taala, Allah anasema kuelezea kwamba uchawi upo, falamma jaa as-saharatu, walipokuja wachawi. Taban hawa ni wachawi wa Firaun, na wanasema baadhi ya Wasudani tuliokutana nao kwamba wachawi wa Firaun wametokea Sudani. Sasa sijui kuna sifa gani katika hili. Na taban Sudani na Misri zimepakana, watu wanasafiri tu kwa basi, kama ambavyo mto Nile una ushirikiano wa Sudani na Misri. Kwa hiyo wanasema hata vitu vingi wakati wa Firaun na katika historia ya mji wa Misri kuna ushirikiano vile vile na mji wa Sudan. Falamma jaa as-saharatu qalu li fir'auna inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin. Wachawi walipokuja kwa Firaun wakamwambia Firaun, kabla hatujafanya lolote tuahidi tutakuwa na bakshishi ikiwa tutashinda. Qala na'am. Firaun akasema kwa hilo tu wala hamna shida, chapeni kazi vijana. Lakini mwisho wa siku walimwacha Firaun wakaingia katika imani. Kwa hiyo aya hii inathibitisha kwamba wachawi wapo na uchawi vile vile upo. Waqala ta'ala, na Allah anasema waja'u bisihrin adhim, wakafanya uchawi mkubwa, uchawi huo. Waqala ta'ala, na Allah anasema walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama kafara Suleiman. Suleiman huyu anayesingiziwa uchawi, hapana, hausiki wala hajaingia katika ukafiri kwa kujihusisha kwenye uchawi, la. Lakini wahusika, walakinna ash-shayatina kafaru, lakini mashaitan ndio waliofanya kufur kwa kufanya kitu gani? Yuallimuna an-nasa as-sihra, walikuwa wanawafundisha watu uchawi. Kwa hiyo wakufunzi wa uchawi ni mashaitani, eh? Si mitume wa Allah, si mawali wa Allah, si vipenzi wa Allah. Aya hii vile vile inathibitisha uwepo wa uchawi. Illa annahum, lakini tunaamini ahli sunna kwamba hao wachawi la yadhuruna ahadan, hawawezi kumdhuru yoyote, illa biidhnillahi ta'ala wa bimashiatihi wa taqdirihi, isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa utashi wa Allah subhana na kwa mpangilio wa Allah subhanahu. Pale Allah anapotaka mtu adhurike kwa uchawi anadhurika, lakini Allah akitaka mtu asidhurike hadhuriki. Sawa wala la? Qala Allah ta'ala wama hum bidarrin bihi min ahadin illa biidhnillah. Wama hum ay as-sahara, na hao wachawi hawawezi kumdhuru yoyote isipokuwa kwa idhni ya Allah. Illa bimashiati llahi al-kauniyya, isipokuwa kwa utashi wa Allah wa kilimwengu. Kuna utashi wa Allah wa kisheria, ni katika mambo ya kheri, Allah ametaka ufanye kheri fulani, na utashi wa Allah wa kimaumbile ya dunia na kilimwengu. Utashi huu unapita kwenye mambo ya kheri na kwenye mambo ya shari. Kwa hiyo hata mchawi hawezi kumroga mtu akarogeka isipokuwa Allah anapotaka hilo litokee. Kama Allah hataki, mchawi hatoboi, afanye atakavyofanya, la yadhurruk. Wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Kwa hiyo unatakiwa uwe na shiddatu tawakkuli ala Allah, tawakkuli yako iwe adhim, usiwe unawaogopa wachawi, bali umuogope yule aliyewaumba wachawi ambaye ni Allah azza wa jal, na uamini kwamba mchawi pamoja na uchawi wake Hawezi kumdhuru yoyote isipokuwa kwa utashi wa subhanahu wa ta'ala. Wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, na wanajifunza katika huo uchawi mambo ambayo yanawadhuru wala hayanufaishi. Uchawi hauna manufaa, madhara fi dunya wa fil akhirah. Uchawi unaleta madhara hapa duniani, sababu katika watu wenye roho mbaya ni wachawi, na katika watu ambao kazi yao ni kuharibu tu maisha ya wengine na wao hawana maisha ni wachawi. Yani yeye raha yake aone mwenzake yuko kwenye dhiki, yuko kwenye tabu, anamtia kwenye dharuba usiku na mchana, lakini yeye wala hana chochote, hanufaiki na chochote. Kwa hiyo anachokisoma kinawadhuru, huo uchawi unawadhuru hapa duniani, lakini vile vile yaum alqiyama wataweka mahala pabaya, wala yanfa'uhum, wala hawanufaishi. Qala waman i'taqada bi anna sihra yadhurru au yanfa'u bighairi idhni llahi faqad kafara. Haya maneno yaandikwe kwa maji ya macho. Waman i'taqada bi anna sihra yadhurru, na yoyote atakayetakidi kwamba uchawi unadhuru au yanfa'u au unanufaisha, bighairi idhni llahi, pasi na idhni ya Allah, faqad kafara, huyo ni kafiri. Ukiitakidi kwamba mchawi tu mwenyewe ana uwezo wa kukudhuru au ana uwezo wa kukunufaisha, wewe ni kafiri. Waman i'taqada ibahatahu, na yule ambaye ataitakidi uhalali wa uchawi. Kweli tunaamini uchawi upo, lakini si halali kujifunza, wala si halali wewe kuwa mchawi, kufanya uchawi, pamoja na kuwa uchawi upo na wanaofanya uchawi ni makafiri. Sasa yule ambaye ataitakidi uhalali wa uchawi, wajaba qatluhu, huyu anatakiwa auawe. Kuamini tu kwamba inafaa kujifunza uchawi bana, na hii ni ilmu min alulum, ni elimu katika elimu hizi, na Muislamu unatakiwa ujifunze elimu nyingi, sio hii. Atakayekuja na itikadi hii, huyu anatakiwa auawe. Taban anauliwa na wale wenye jukumu la kufanya hivyo, mamlaka husika, kwa maana wasimamizi wa sheria za Kiislamu katika utawala wa Kiislamu. Waman i'taqada ibahatahu wajaba qatluhu, na yoyote atakayeitakidi uhalali wa kujifunza uchawi au wa kufanya uchawi, wajaba qatluhu, imewajibika kuuliwa kwake. Limadha? Lianna almuslimina ajma'u ala tahrimihi, kwa sababu Waislamu yani wanachuoni wasomi wamefikiana kwamba uchawi ni haramu. Wasahiru alladhi fi sihrihi min al-a'mali al-kufriyya yustatab, na huyu mchawi ambaye katika uchawi wake kuna matendo ya kikafiri, na yapo katika uchawi, kuna mambo yanafanyika yanamtoa mtu katika dini. Mchawi wa aina hiyo yustatab, huyu anatakiwa atubishwe, kwa maana afikishiwe kwamba bana, unachokifanya si sahihi, tubia, wachana na hivi vitu. Fa intaba, akitubia khalas salima min as-sayf. Wa illa, lakini akigoma kutubia, duribat unuquhu, anakatiliwa mbali shingo yake. Kwa hiyo mchawi anasimamishiwa hoja kwamba bana, unachokifanya sio sahihi, ni ukafiri, tubia kutokana na hii dhambi. Akitubia Allah yaghfiru dhunuba jami'an, lakini akisema hapana, anaamini kwamba haifai, lakini mimi hii ndio kazi yangu, ndio riziki yangu iko hapa, huyu basi shingo yake itakuwa imeshapoteza uzito. Wa ahlu sunnati wal jamaa, lakini vile vile ahlu sunna wal jamaa yu'minuna bi anna alhasada wal aina haqqun, wanaamini kwamba husda na kijicho ni vitu ambavyo vipo, maasidi wapo na wenye vijicho pia wapo. Taban hivi vitu vina ushirikiano lakini vinaachana. Alhasad ni kutamani neema ya mwingine imuondokee, akose tu ile neema, kutamani kwa kukusudia kabisa. Inawezekana ndani ya moyo wako ukawa unaumia fulani anapokuwa na neema au unasema tu maneno yanaonyesha kwamba hupendi neema ya fulani, wewe ni hasidi, kwamba huyu bwana tulikuwa naye tu, sijui ilikuwaje kafanikiwa, Sijui hii gari kapataje, sijui nyumba kajengaje, sijui imekuwaje. Mimi nafikiri itakuwa kaiba huyu. Kwa nini ufikirie kaiba tu? Kwani Allah hawezi kumruzuku mja wake? Sasa haya maneno haya yanaviashiria kwamba hii roho mbaya, kuna husda hapa. Kwa hiyo hasid kikubwa anachokifanya yeye ni kutamani neema za wengine ziondoke, sio kwamba zihamie kwake, wale wakose na yeye pia akose, watu wawe sawa bin sawia, ndiyo raha yake. Na kijicho, na taban husda hii haiwi isipokuwa kwa mja muovu, sababu hili swala la kutamani neema za wengine linawezekana likawa linawasibu wingi, lakini mja mwema huwa anaizuia nafsi yake, anaikanya nafsi yake kwamba wewe shika adabu yako, huu ni ugawaji wa riziki wa Allah azza wa jalla. Allah kampa yule kile na wewe kuna vyako kakupa. Kwa hiyo ridhika na vile ulivyopewa na Allah subhana. Kwa hiyo yale mawazo mara nyingine yanawajia hata waja wema, kwa nini? Lakini mja mwema akijua na haya mawazo anaikemea nafsi yake, kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, ma khala jasadun min hasad, hakuna mwili uliosalimika na husda. Walakinna al-laima yubdihi wal-karima yukhfihi, lakini kwenye husda mja muovu anaidhihirisha ile husda yake na anaifanyia kazi. Wal-karima yukhfihi, lakini mja mwema mkarimu anajaribu kuikandamiza na kuipoteza ile nafsi ya husda inapomjia. Kwa hiyo husda mtu anaifanya kwa kudhamiria kabisa, na mara nyingi mtu huyo anakuwa ni muovu kwa kudhamiria. Inawezekana ndani ya moyo wake akawa anatamani hilo, wala haikanyi nafsi yake, na inawezekana maneno yake pia yakaonyesha anayozungumza na watu kwamba hapendi kheri ya fulani. Wa min sharri hasidin idha hasada, tunamuomba Allah tulinde na shari za mahusda wanapohusudu. Na katika historia kuna watu walikuwa wataalamu wa husda, yani wengine walikuwa wanajulikana tu, akikutolea tu hivi jicho wewe umekwisha. Walikuwa wanahusudu mpaka wanyama. Yuko bwana mmoja alipita siku hiyo ngamia, na muda mrefu hajala nyama ya ngamia. Hasidi huyu alikuwa. Kamtazama, akamwambia mfanyakazi, chukua sufuria ukachukue nyama ya yule ngamia. Kweli ngamia kufika mbele tukadhapatika, watu wakachinja wakagawa nyama. Kampiga hasad. Wala aina haq, lakini vile vile wanaamini kwamba kijicho ni haki. Kijicho sasa ni kama kilivyoelezwa kijicho. Kijicho hakibagui mwema na muovu. Mwema inawezekana akawa na kijicho na muovu vile vile akawa na kijicho. Na hii inatokea pale unapoona neema fulani, kuna hali fulani inatokea katika nafsi yako, inawezekana bila wewe kujua, hali ya choyo. Ile hali inafanya ile neema au mwenye neema anaathirika kwa kupitia jicho lako ulilotazama hiyo neema. Ndio maana sisi tumefundishwa, unapoona neema kwenye maisha yako au unapoona neema kwa mwenzako, basi kuna maneno unatakiwa useme. Neema kama iko kwako unasema Masha Allah, hata wewe mwenyewe yani unajipa Masha Allah, kwa sababu unaweza ukajipiga kijicho wewe mwenyewe. Inawezekana ukawapiga kijicho watu wa ndani ya familia yako, au inawezekana ukapigwa kijicho na watu wa familia yako. Mke wako anaweza akakupiga kijicho, au wewe unaweza ukampiga kijicho mkeo au wanao pia. Naam, hii inatokea. Labda mtoto wako amevaa vizuri, sio mashallah akapendeza, ukamwangalia kwa jicho akasibiwa na aini bila wewe kujua. Au wewe mwenyewe pia inawezekana ukajipiga kijicho kwa neema ulizonazo, ukajiangalia kwa jicho la hili ambayo linaitwa al-ain, ijapokuwa hii wataalamu wanaita an-nafs, inaitwa an-nafsi, ile kijicho ambacho unajipiga mwenyewe kinaitwa an-nafs, lakini ndio humo humo kwenye al-ain. Kwa hiyo unapoona neema ambayo iko kwako au kwa wale ambao wanakuhusu unasema masha Allah. Laula idh dakhalta jannataka qulta masha Allah la quwwata illa billah. Kwa hiyo unatakiwa useme masha Allah la quwwata illa billah. Na Alimamu Malik alikuwa anayasema haya maneno anapoingia nyumbani kwake, akaona sitting room pamependeza, pamepangika vizuri, viti masha Allah, majlisi iko vizuri, anasema masha Allah la quwwata illa billah. Sije ukapiga aini mpaka nyumba yako.
Kuna mtu anaangalia nyumba yake ilivyopendeza, anasema hii si mchezo, nimepambana hapa. Hii nimepambana, inawezekana nyumba ikadondoka au ikashika moto hii. Sema alhamdulillah, masha Allah. Yani sema maneno ambayo yanaonyesha wewe unamshukuru Allah, na hichi kilichofanyika ni kwa taufiki ya Allah. Allah amekufanyia sahari, umeweza kufanya hicho ambacho umekifanya. Kwa hiyo ikiwa ni wewe mwenyewe unasema hayo maneno, lakini kwa neema uliyoiona kwa mwingine unaweza ukasema masha Allah, au ukamwombea baraka, barakallahu fik. Na maneno kama haya yanakata al-ain. Kwa hiyo hata mtu akikusifia wewe kwa lolote, bana gari yako nzuri, aseme masha Allah au barakallahu fik. Kofia yako nzuri, masha Allah, lazima atumbukize hili neno au barakallahu fik. Kanzu yako nzuri, masha Allah. Sijui kitu gani chako kizuri, masha Allah, barakallahu fik. Kwa sababu akiendelea tu kizuri kizuri alafu anakauka, inawezekana hizi sifa zikasababisha al-ain. Qala wa ahlu sunnati wal jamaa yu'minuna bi anna al-hasada wal aina haqq. Ahlu sunna wal jamaa wanaamini kwamba husda ipo na kijicho pia kipo, wa annaha tusibu al-ibada, na kwamba hivi vitu vinawasibu waja wa Allah, husda na kijicho. Idha arada Allahu ta'ala dhalik, lakini pale ambapo Allah atataka hilo litokee. Bal innaha qad taqtulu al-mahsud, bali husda inaweza kumuua yule aliyehusudiwa. Husda kali inaweza kukudondosha wewe uliyohusudiwa. Na husda inawezekana akahusudiwa mwenye neema mmiliki, au neema yenyewe ikahusudiwa. Kijicho inawezekana kikamsibu mwenye neema au neema yenyewe, yote yanaweza yakatokea haya. Allah amekupa neema fulani ukapigwa husda, ile neema ikapotea kwa idhni ya Allah. Au wewe mwenye neema ukawa uko kwenye matatizo, hunufaiki tena na ile neema. Kwa hiyo anasema husda inaweza ikafikia hata kumpoteza yule aliyehusudiwa, wa taqdi alayhi, na kummaliza kabisa. Wa kama yu'minuna biwujubi at-ta'awudhi billahi tabaraka wa ta'ala min sharri alhasadi wal ain, kama ambavyo Ahlus Sunna wal Jamaa wanaamini kwamba tunatakiwa tuombe kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shari za husda na shari za kijicho. Tumuombe Allah kinga, Allah tukinge na shari hizo. Qala Allah ta'ala wa min sharri hasidin idha hasad, nasema najilinda kwa Allah na shari za hasid anapohusudu. Wa qala ta'ala, lakini vile vile Allah anasema wa in yakadu alladhina kafaru, na kwa hakika walikaribia wale waliokufuru, la yuzliqunaka biabsarihim, wakudondoshe wakugaragaze kwa macho yao, wakupiga aini na wakuhusudu. Lamma sami'u dhikra, pale wanaposikia Qur'ani inasomwa. Yani makafiri walikaribia kumpiga aini na kumhusudu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walijaribu sana kufanya hivyo kama inavyoelezewa kwenye baadhi ya vitabu vya tafsiri kwamba waliwakodisha mpaka wale watu ambao wanasifika mitaani kwamba hawa ni maasidi, wana vijicho, wale wanaitwa wazee wa zongo, eh? Zongo. Wakawaita kwamba hebu njooni mumtie degedege mtume, njooni mumpige aini mtume. Lakini Allah alimlinda mtume wake akusibiwa na hiyo husda. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra, na haya yanatokea pale wanapoisikia Qur'an. Kwa hiyo katika vitu vinavyowatesa wasiokuwa Waislamu ni hii Qur'ani. Na mara nyingine tunapoisoma Qur'ani wanatuombea mabaya, yanaweza yakasikika na anaweza yasisikike, wakawa wanaumia tu ndani ya vifua vyao. Haya yapo tangu zama hizo na yapo mpaka sasa na yataendelea kuwepo. Wayaquluna innahu la majnun, lakini wanajipa moyo wakisema Mtume Muhammad ni mwenda wazimu. Kwa hiyo aya hii vile vile inathibitisha al-ain. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na bwana Mtume amesema al-ainu haqqun, kijicho ni haki. Kwa maana kijicho kipo, sio story tu, hapana. Kijicho kipo na inawezekana mtu kasibiwa na aini na ukawa katika matatizo. Naona muda umetaraddad sana, tulikuwa tunataraji kwamba tutamalizia mpaka mwisho wa mlango, lakini inavyoonekana inabidi leo tukomee hapa. Tutaendelea kesho insha Allah taala, na tunataraji kesho tutamalizia hichi kipande kilichosalia.
Biidhnillah. Hadha billahi tawfiq. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa jazakumullahu khaira.